Chukua daftari lako, kalamu yako, tuingie kwenye kazi. Tuingie kwenye kazi. Andika neno hili, habari njema, good news. Andiko letu kuu ni Mithali sura ya 25 mstari wa 25. Habari njema ni taarifa. Andika, ni taarifa inayofurahisha moyo au nafsi. Naomba tuelewane. Ni taarifa inayofurahisha nini? Inayofurahisha moyo au nafsi, inayoweza kuleta furaha ndani ya moyo au nafsi. Taarifa hii inategemea uzuri unaokuja kwako. Narudia tena, taarifa hii inategemea uzuri unaokuja kwako kwa matarajio ulionayo. Kwa hiyo ili uweze kujua ya kwamba hii ni habari njema, inapimwa na kiwango cha matarajio. Ili uweze kujua ya kwamba hii ni habari njema kwa upande wako, inapimwa na matarajio. Bano kiu, kiu ya msaada, kiu ya matokeo, kiu ya faraja. Efeso sura ya 6 mstari wake ni wa 14 na 14, 15 na 16, lakini tutasoma 15, tuanzie 15. Naomba funue pale Efeso 6. Anasemaje?
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni,
Mmejifunga kweli viunoni
na kuvaa dirii ya haki kifuani,
na kuvaa dirii ya haki wapi?
Kifuani,
Kifuani.
Na kufungiwa miguu tayari,
Alafu jambo lingine, kufungiwa miguu ipi?
Utayari
Ya utayari
tupatao kwa injili ya amani.
Kwa injili ya amani. Yaani utayari unayopata au utayari ulionayo ni kwa ajili ya injili, yaani habari njema ya amani. Kuna habari njema itwayo habari njema ya amani. Kuna habari njema itwayo habari njema ya ufalme kwa mujibu wa Biblia. Sawasawa na Mathayo Mtakatifu sura ya 24 mstari wa 14. Habari njema ya ufalme. Ukisoma Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wake wa 33, anasema ya kwamba jambo la kwanza la kutafuta ni ufalme wa Mungu na haki yake. Hapo ndiko ambako kuna habari njema ya ufalme. Ufalme umebeba habari njema ya ugavi. Jambo namba 2, habari njema ya nzi. Namba 3, habari njema uongozi. Namba 4, habari njema ya ushindi. Niachie hapo. Kwa hiyo ukigeuza na kuangalia habari njema ya aina ya kwanza tuliyozungumzia, ikiwa ni habari njema ya ile habari njema ya inayotokana na namba mbili ambayo ni ufalme ule. Hii ni habari njema ya pekee katika maisha ya mwanadamu. Sasa nasema kwamba kuna habari njema ambayo nimetangulia kusema ya amani. Hii ni habari njema iletayo amani na ipelekayo amani. Mtu unaweza ukawa na habari njema maeneo mengi, mfano kama aliyekuhangaisha ameshughulikiwa, lakini bado tu hauna amani. Sasa hii habari njema ya amani ni muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu, kwa sababu ukipata habari njema isiyokupa amani, habari njema isiyokupa amani haijakamilisha mfumo wa habari njema. Kuna kitu tunakiita habari njema ambayo imepewa, nimezungumza tangia mwanzo ya kwamba tunaita kama Injili. Ina maana ya habari njema, lakini ina maana pana kuliko neno tu habari njema. Ina maana pana zaidi. Wakati ambapo habari njema inakuja kwako, swali ni kwamba inaleta tu ni habari njema tu au inaleta pamoja na amani kwenye maisha yako? Kuna habari njema iletayo amani, lakini kuna habari njema iletayo imani. Narudia tena, kuna habari njema iletayo amani na kuna habari njema iletayo imani. Kama vile na kufundisha Injili ikupayo imani itakayokutengeneza kupata amani. Hii habari njema inayokupa imani inakujengea mazingira ya amani kuja kwako, kwa sababu una tayari. Sijui kama umenielewa. Narudia, habari njema ikupayo imani inakuandaa kupata amani. Kwa hiyo ukipata imani unategemea amani itakuja, kwa sababu unavyosikia itakuja kama matokeo. Kwa lugha nyingine, kuna habari njema ya kusikia inayotengeneza matokeo ya habari njema. Kwa hiyo ukisikia habari njema, tegemea kwamba kuna matokeo pia ya habari njema. Nafafanua. Inaweza ikakufurahisha sana kusikia ya kwamba Mungu anaponya, lakini unapoweza kuiamini italeta matokeo itakachofurahisha nafsi yako ya kwamba nimepona. Kwa hiyo matokeo hayo yanayokuja yanakuja kwa ajili yako mwenyewe. Sasa nisikilize. Wakati habari njema hii ya kusikia inakuja, maandiko yanasema kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Hii ndio njia ya imani kuja. Anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo wakati unapata habari njema ya kusikia, inaandaa kwa ajili ya matokeo yanayokuja kwako. Warumi sura ya 4 mstari wa 20, 21 na 22. Maandiko yanasema kwenye sura ya 21 ya kwamba aliamini, anazungumzia Ibrahim, ya kwamba aliamini, na kuamini kwake alihesabika kwake kuwa ni haki, kwa sababu aliamini. Aliweza kuamini ya kwamba Mungu anaweza kufanya yale aliyoahidi, na kwa sababu hiyo ilihesabika kwake kuwa ni haki. Sasa kwa sababu hiyo inakupa nafasi ya kuweza kuingiza neno ndani mwako na kujenga imani ndani mwako, ili matokeo yaje. Ili matokeo Yaje. Kwa hiyo unapopewa habari njema inaandaa matokeo ya kesho. Narudia tena, unaposikia habari njema inaandaa matokeo kesho. Sijui kama umenielewa na umenisikia. Kwa hiyo matokeo ya kesho yanaandaliwa na habari njema unayosikia sasa. Kwa yeyote anayehitaji matokeo kesho ya habari njema, lazima aingize neno ndani mwake. Maandiko yanasema hivi, kuna ujazo wa Roho Mtakatifu, lakini kuna ujazo wa neno. Anasema hivi, neno la Mungu lijae ndani mwenu kwa wingi. Kwa hiyo huu ujazo wa neno unatakiwa kwako. Na wakati unapewa ujazo huo wa neno linaingia kwako, hii hali inaandaa kesho yako. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wake wa kwanza anazungumzia mwanzo wa neno, ya kwamba neno lilikuwepo mwanzoni. Mstari wa 3 anasema ya kwamba pasipo yeye hakufanyika kitu kilichofanyika. Mstari wa 4 anasema ya kwamba ni nuru ya watu. Alafu anasema hiyo nuru inang'aa na inang'aa gizani na wala giza haikuweza. Mstari wa 5. Mstari wa 12, maandiko yanasema ya kwamba waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Mstari wake wa 14 anasema hivi, alifanyika kuwa mwili Yesu Kristo. Sura ya 3 mstari wa 3 anasema ya kwamba, nazungumzia kitabu cha Yohana Mtakatifu. Sura ya 3 mstari wa 3, ana baada ya swali la kwamba jinsi gani anaweza kuenda mbinguni, anamwambia kwamba kuzaliwa mara ya pili. Na kuzaliwa kwa mara ya pili anazungumzia kutengenezwa ili kuingia katika ulimwengu mwingine. Mstari wa 6 anasema hivi, wa sura ya 3 anasema kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho. Sijui kama umenielewa. Sasa ukijaribu kuchunguza maeneo haya matatu, kabla sijaingia mstari wa 16, anasema hivi mstari wa 16 ya kwamba kilichotokea hapa ni kwamba aliupenda ulimwengu akatoa mwana pekee ili kila muamini asipotee, alafu apate kitu kinachoitwa uzima, na sio uzima tu wa milele. Uzima huu wa milele, na usisitiza hapa, uzima wa milele, milele ina maana ya kwamba muda usiokuwa na mwisho. Kwa hiyo unakuwa na uzima ambao hauna mwisho. Narudia tena, milele inamaanisha kwamba muda usiokuwa na mwisho. Na ukisema kwamba muda usiokuwa na mwisho, yani uzima wa milele, unasema kwamba maisha yasiyo au uzima usiokuwa na mwisho. Sasa uzima ukiwa usiokuwa na mwisho, wanaishi tu roho, sio wanadamu, roho. Narudia tena, roho ndio inaweza kuishi katika uzima wa milele. Sasa uzima wa milele, ukiupokea uzima wa milele, ina maana ya kwamba unatenda kazi kwenye level, kwenye viwango vya roho. Narudia tena, ukipata huu uzima wa milele, unatenda kazi kwenye viwango vya roho. Hapa ndiko ambako unaweza kuamuru vitu rohoni vikatokea, kwa sababu una aina ya uzima huu wa milele. Sasa kila mwanadamu anayetakiwa kupata uzima wa milele inatakiwa mpokee Kristo. Kuna watu ambao wanakemea roho mbalimbali kwenye maisha yao, hayatoki kwa sababu hawajaingia kwenye kiwango cha milele, kwenye uzima wa milele. Ukiwa na uzima ambao maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 ya kwamba Mungu akapuliza pumzi ya uhai kwenye, akapuliza pumzi ya uhai kwenye pua yao. Akizungumzia mfafanuzi huo, anazungumzia uhai ule unaotokana na nafsi. Anasema kwamba na yule mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa hiyo ule uhai alioupata yule mwanadamu, narudia tena, ule uhai alioupata yule mwanadamu ulikuwa ni wa nafsi, na nafsi ikawa hai.
Kwenye kiwango hicho cha uzima wa nafsi, unafsi huo unaoleta uhai, hauwezi ukaamuru roho kufanya kitu na kikafanya kitu. Unaweza ukajifunza vitu na vitu ukavifanya, lakini haiwezi kaamuru roho kufanya kazi. Itakugharimu kupanda kwenye kiwango hiki cha uzima wa milele ili uweze kukapambana na roho mbalimbali zinazotesa maisha yako. Sijui kama umenipata. Sasa katika maisha yako, ili uweze kujenga mifumo ya habari njema ikawe imara kila wakati, ni pale tu ambapo unaweza kuamuru vinavyoleta habari isiyo ya kiungu au habari isiyo njema kwako, ili habari njema ije kwako. Sasa hii unaweza kuamuruje? Kwa sababu kuna roho mbalimbali zinapambana na wewe. Kwa mujibu wa Luka Mtakatifu 11 mstari wa 24, anasema pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahala hapapo hapana maji. Kwa mujibu wa Luka. Luka anasema kwamba Yesu Kristo anafafanua kwa undani akisema kwamba akiondoka, wakati mwingine mstari wa 26 ya kwamba unarudi na kuangalia. Sasa naomba unisikilize. Ili uweze kupambana na roho ile inayokuja kuleta mapepo mabaya zaidi, ni pale tu ambapo utaingia kwenye viwango vya milele. Sasa hii itagharimu kila nafsi iliyoko hapa ya kwamba nahitaji na mimi nipate huu uzima ili nitembee kwenye kiwango cha milele, nipambane na hizi roho, nihakikishe kwamba uzima huu wakati huko kwangu napambana na roho pia zinazoishi milele. Kwa sababu roho haifi. Sijui kama umenielewa. Kwa sababu roho haifi, ujue ya kwamba inaishi katika sura ya milele. Na kama inaishi katika sura ya milele, inatakiwa ulete habari njema kwa kumaanisha, kwa kupambana hizi roho zinazoleta taarifa mbaya. Kuna roho ambazo kazi zao ni kuleta taarifa mbaya, kuleta habari mbaya, lakini kuna roho iletayo habari njema pia. Sasa wakati wao wanapambana kuleta habari mbaya, tunapambana kuhakikisha kwamba habari njema inakuja, kwa sababu tayari tuko kwenye ulimwengu ambako wote tunaishi huko. Tuna amri juu ya roho hizo, tuna amri juu ya mapepo hayo, tuna amri juu ya kazi zao, tuna amri juu ya mamlaka yao. Kumbuka, tuna amri juu yao kwa sababu sisi pia tumeshaingia kwenye mfumo wa milele. Sijui kama umeingiza hilo. Sasa mwanadamu yeyote anayetaka kutenda kazi katika sura hiyo, inampasa kusimama vizuri katika neno, ili uweze kushinda, ili uweze kushinda. Sasa nina mambo matano ya muhimu sana, nitapunguza, lakini nina mambo matano ya muhimu ya kuishi nayo ili uweze kushinda kuleta habari njema. Namba 1 ni kutembea katika moto wa Mungu. Namba 1 ni kutembea katika moto wa Mungu. Moto ni chombo cha Mungu kwa ajili ya kufanya namba 1, kwa ajili ya kufanya usafi namba 2, kwa ajili ya kupigana vita namba 3, na kwa ajili ya ukombozi namba 4. Sasa tuna moto tayari. Kumbuka hata anazungumzia moto wa milele ni kwa ajili ya hukumu. Kwa hiyo ukiona Mungu anatuma moto, amekuja kufanya mambo manne, moja kati ya mambo haya manne. Namba 1 ni nini? Hukumu. Anakuja kuhukumu jambo kwenye mazingira fulani. Kwa anatuma moto. Namba 2 nini? Anakuja kufanya usafi. Anasema hivi, kazi zenu zitapimwa kwa moto. Anaichuja mpaka kile kisafi kinabaki. Anasema kwamba inampasa mtu ili atoke kama dhahabu apite kwenye moto. Maandiko yanasema ili urudi kwenye usafi ule. Kwa hiyo Mungu anaweza kufanya usafi kwenye maisha yako, kukutenga na roho chafu kupitia moto huo, kukutenga na uharibifu kupitia moto huo. Kwa hiyo ule moto ukija kwako ni kwa ajili ya kufanya usafi pia kwenye maisha yako. Ndio maana ukombozi unafanyika kwa moto pia. Sijui kama umenielewa. Namba 3, kupigana vita. Anahakikisha anashindana kwa ajili yako na anapigana vita kwa ajili yako kupitia ule moto. Kwanza maandiko yanasema kwamba Bwana atatapakaza mishale yake na mishale yenye moto. Kwa hiyo wakati anaachilia ni kwa ajili ya kupambana kwa ajili yako pia. Moto ule unakusaidia kwa ajili ya kushinda vita. Namba 4, ukombozi. Na hiyo nimeshafafanua mwanzo. Sasa kwa sababu hii tuna nafasi pia ya kupata sababu kutoka kwenye moto wa Mungu kwa ajili yetu. Na moto ukija kwa ajili yako, unakuja kwa ajili ya kukusaidia msaada wako. Kwa hiyo moto pia sio habari mbaya, moto ni habari njema kwa ajili yako. Haleluya. Kwa hiyo tujifunze sisi wenyewe kuweza kuwasha moto kwenye maisha yetu, kuweza kuwasha moto kwenye familia yetu, kuweza kuwasha moto katikati yetu, popote tunakoenda washa moto. Na moto ukija, usiuache moto uende tu, uje ukafanye kitu kwa ajili yako. Wanadamu, watumishi wa Mungu, wana wa Mungu, moto wa Mungu ni muhimu sana kwa ajili. Haleluya. Namba 2 ni damu ya Yesu. Kama tulivyotangulia kusema, damu ya Yesu Kristo inanena mema, lakini inanena mambo yapi? Mema ni mambo yapi haya ambayo damu ya Yesu Kristo inaweza kufanya? Jambo la kwanza kabisa ni kwa ajili ya ushindi. Uletao ushindi. Kulingana na Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wake wa 11, anathibitisha ya kwamba damu ya Yesu anasema nao wakashinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Sasa ile damu inaleta ushindi kwa ajili yako. Alafu damu pia inanena mambo yapi? Damu inanena ulinzi. Damu inanena nini? Ulinzi. Kwa hiyo yeyote anayehitaji kuhifadhiwa na Mungu, yani kupewa ulinzi wa kiungu, lazima aingie kwenye mifumo ya damu ya Yesu ili aweze kulindwa. Ule ulinzi ukija kwako, kwa sababu inanena ulinzi, ulinzi wa damu yake ikija kwake inakuja kufanya pia kufunika na maisha yako. Kwa hiyo wewe mwanadamu unayehitaji ulinzi wa kiungu, kabla hujaanza kuita malaika wa Mungu, kuna siri nyingine iitwayo damu ya Yesu Kristo. Hii damu ikija kwako ikifanya ulinzi, maandiko yanasema kwamba inalinda na kufunika. Na kufunika. Kwa hiyo ni kama kifuniko ambako hauwezi ukapenya, hauwezi ukapenywa na nguvu nyingine. Naamini unanielewa. Naamini unanielewa. Damu ya Yesu Kristo inaleta nini? Damu ya Yesu Kristo inafanya vita kwa niaba yako. Inafanya vita kwa niaba yako.
Kwa hiyo wakati ya silaha ulizo nazo, kuna silaha itwayo damu ya Yesu Kristo inayoweza kupambana kwa ajili yako kabla hujafika kwenye ushindi, lakini inaweza kupambana mpaka kupeleka kwenye ushindi ule, lakini inapambana kwa ajili yako, damu ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wana wa Mungu, wana wa Mungu, unahitaji sasa kuitia damu ya Yesu Kristo ikaweza kunena kwenye maisha yako. Inaweza kunena. Maandiko yanasema kwamba ile damu iletayo upatanisho. Kwa ile damu inaweza kufanya upatanisho kati yako na Mungu. Hii ndio masuala ya utakaso inaingilia kati. Narudia tena, damu inaweza kufanya upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Narudia tena, damu ya Yesu Kristo inaweza kufanya upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo inaweza kukuunganisha tena upya na huyo Mungu. Kwa hiyo ukijikuta umeondoka, njia ya kurudi hakuna njia nyingine tofauti na damu. Naomba usome, chukua Biblia yako tafadhali. Chukua Biblia yako tafadhali. Tutasoma wote. Mathayo Mtakatifu sura ya 7. Mathayo Mtakatifu sura ya 7. Mathayo Mtakatifu sura ya 7. Tuanzie kusoma mstari wa 14, sorry, 13. Soma.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba.
Naomba urudie. Ingilieni kwa kupitia mlango ulio.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni.
Anasema sababu ni kwamba njia ni pana ile inayoenda upotevuni ni pana. Endelea kusoma.
Nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Kwa hiyo anasema ukitaka kujua huo mlango ni wengi. Endelea.
Bali mlango ni
Anasema bali mlango ni Mwembamba.
mwembamba. Na njia imesonga iendayo uzimani.
Na njia yenyewe imesonga iendayo uzimani. Imesonga.
Nao waionao ni wachache.
Nao
waionao ni wachache.
Rudia tena, nao.
Nao waionao ni wachache.
Rudia tena sentensi hiyo, nao.
Nao waionao ni wachache.
Kwa hiyo kuna watu wana njia hiyo, wanao.